Na haswa kama Wakristo. Amen. Ephesians 4:29. Somebody read for us. Ephesians 4:29. Nasema nini? Mtu anatusomea kwa Kiswahili, nasoma kwa tafsiri. Sawa sawa sawa.
Inasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanayosikia.
Neno lolote ambalo si sawa, neno ambalo ni ovu, lisitoke katika kinywa chako. Huyu ni nani? Huyu ni Paulo anazungumza na kanisa la Tumai. Anaambia wale ambao wameokoka kwamba neno ambalo si sawa, neno ambalo ni ovu, corrupt communication. Hebu soma kwa Kizungu tafadhali.
The Bible says, do not use harmful words, but only helpful words, the kind that build up and provide what is needed.
Yes. I love that translation. Inasema kwamba harmful words. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia tena. Do not use.
Do not use harmful words,
Shikilia tu hapo. Do not use harmful words. Do not use harmful words.
but only helpful words,
But only helpful words.
the kind that build up and provide what is needed,
The kind that builds up and provide what is needed.
so that what you say will do good to those who hear you.
So that what you say will do good to those who hear you. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Na tafsiri ya Mfalme Yakobo inasema hivi: let no corrupt communication proceed out of your mouth. Corrupt communication. Let no corrupt communication proceed out of your mouth means that your words can destroy and our words can build. Our words can bring good. Our words can bring bad things. Our words can build. Our words can destroy. And that is why, as believers, we must be very careful with the words that proceed out of our lips. Praise the name of Jesus. Wacha nikwambie neno hapa. Na kwa sababu ninazungumza na mchungaji amenipatia madhabahu haya, ninazungumza kutoka kwa madhabahu haya, siwezi sema uongo mbele yako. Je, unajua kwamba kuna wale wataenda kuzimu kwa sababu ya midomo yao? Did you know that? Wapendwa, hebu angalieni. Ninauliza, unajua kuna wale wataenda hell, mahali ambapo watu tunaita hell, kwa sababu ya midomo. Biblia inasema kwamba kama jicho lako moja linakusababisha kwenda kuzimu, Biblia inasema nini? Got it out. Remove it. Ili kwamba uende mbinguni na jicho moja, ilhali umeingia mbinguni, badala ya kwenda kuzimu na macho mawili. Ndivyo hivyo wapendwa, ni heri Mungu atusaidie tuweze kushughulikia ndimi zetu jinsi ambavyo tunaongea, kwa sababu tusipozishughulikia tutakuwa tumeokoka, lakini wengine wetu tutaenda kuzimu kwa sababu ya kusababishwa na vinywa vyetu, mambo ambayo yanatoka katika kinywa chetu. Nimekumbuka kuna andiko fulani katika kitabu cha Yakobo, anasema ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo, Lakini kinaweza fanya nini? Kinaweza leta madhara makubwa. Ulimi inakaa kama mshale wa ile kibiriti, ni moja peke yake, lakini tukiwa na msitu wa Karura Forest wakati wa kiangazi, uichape moja peke yake na kuweka pale, itachoma the whole of Karura Forest, itachoma kila kitu. And that is why as believers we must not be reckless in our speaking, in our speech. We must be very careful because we are believers. Amen. Praise the name of the Lord. So let no corrupt communication. Neno ambalo ni ovu, neno ambalo si sawa lisitoke katika kinywa chako. Wapendwa, hili ni jambo ambalo liko kawaida siku ya leo kanisani, na ndiyo sababu Mungu anataka tuweze kuweza kulifahamu na Mungu atusaidie tuweze kuondoka kwayo, ili kwamba tuweze kupata kile ambacho Mungu ametukusudia. Kitu ambacho kinaitwa masengenyo siku ya leo kwa kanisani au haipo? Iko haipo? Iko kanisani? Ah, Bwana Yesu na asifiwe.
Iko.
Iko. Masengenyo inajenga au masengenyo inabomoa? Inabomoa. Wapendwa, kama unataka kujenga moja na mwingine, basi chunga maneno ya kinywa chako. Amen. So let no corrupt communication come out of your lips as a believer. I'm not speaking to non-believers. I'm speaking to believers. The Bible says that in the beginning, when God was creating everything, wakati alikuwa anaumba, alitumia maneno ya kinywa chake na akasema kwamba wacha na kuwe na nchi kavu, kukawa na nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka uweze kumbuka kwamba Mungu amekuumba katika mfano wake. Mfano sio sura ya nje. Mfano ni mpaka uwezo ambao uko nao. Kama unamfanana Mungu na alinena na maneno yakawa au vitu vikawa, nataka nikwambie maneno yako yanaweza kujenga, maneno yako yanaweza kuumba, maneno yako yanaweza kuondoa, maneno yako yanaweza kuua. Na Mungu akasema kwamba na kuwe na wanyama mbalimbali, na wakawepo, wakatokea ghafla, kwa sababu maneno ya vinywa vyetu viko na uwezo, nguvu na mamlaka ya kuweza kufanya hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mpendwa, kama unatamani siku nzuri au siku maisha mazuri katika maisha yako, unataka kesho nzuri maishani mwako, unataka baadhi ya vitu vizuri katika maisha yako, lazima ujifundishe siku ya leo kutumia kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema kwamba mimi nimeshindwa, nataka nikwambie haitakuwa tofauti. That is the way you will become. If you confess failure, you will be a failure. If you can remember, always say that the best prophet for yourself is you yourself. Anything that you speak concerning your life at the right time, it will come to pass.
Amen.
Na ndio sababu siku ya leo baada ya ibada, mwisho wa ibada hii, kuna baadhi ya maneno ambayo tunaenda kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka nifungue macho yako uweze kuona baadhi ya hayo maneno Ambayo mara nyingi huwa inasababisha watu wengi kushindwa katika maisha yao. Katika maisha yao. Somewhere in the book of Proverbs, I think, the Bible says that we get entangled by the words of our own lips. Chapter 6, amen. Thank you, Pastor. Chapter 6, verse 2. Can you read for us, please, the book of Proverbs 6:2? Somebody, please.
Inasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Umetegwa. Aha. Hey, Bwana Yesu na asifiwe. Hebu sikia maneno haya wapendwa. Umetegwa ni maneno mawili pale. Na Mungu afungue tafsiri ya Kizungu. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa maneno ya nani? Kwa maneno ya mchawi kutoka Alego City. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu gani tuna reverse by fire? Back to the sender by what? Back to the sender by wapendwa, sisi watu wa mbingu. Back to the sender by fire, by force and by fire. We send back to. And nowadays we tell believers anytime they pass through hard times in their life, it is because somebody is bewitching them somewhere. Child of God, saa zingine sio mchawi, ni maneno ya kinywa chako. Saa zingine ni maneno ambayo unazungumza ukiwa peke yako. Peke yako, hata mtu mwingine hayupo. Hata ule mchawi hasikii, lakini unajiroga mwenyewe na maneno ya kinywa chako. Hebu rudia kwa Kizungu tafadhali, hebu nisome.
Thou art snared with the words of thy mouth.
Thou art snared.
Art with the words of thy mouth.
Yes, the words of your mouth, the words of your mouth. Hebu angalia, kuna wale Wakristo ambao kuongea kwao ni kama kasuku, they speak like a parrot. Praise the name of the Lord. When you are together with non-believers, the way you speak haionyeshi kwamba wewe ni Mkristo. Tukija kanisani sisi ni watakatifu sana. Tukija kanisani tunatembea pole pole. Unajua tulifundishwa kwenye dini kwamba wakati unaenda kuchukua komunio ile the Lord's wanaweza unatembea pole pole. Lakini ukiwa pale nje hauangalii jinsi ambavyo unaishi maisha yako ya Ukristo, jinsi ambavyo unaongea mpendwa mbele ya Wakristo na mbele ya wale wasio wa Kristo, na ukiwa peke yako itamaanisha maisha ambayo utakuwa nayo siku ya kesho. Bwana asifiwe. Nilisema kwamba tunaishi nyakati ambapo mambo si rahisi vile, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu ambaye tunamtumikia, Mungu wa miujiza, hajafa. Biblia inasema kwamba yeye ni yule jana, leo na hata milele. Hajakufa, hajabadilika. Lakini ni kwa sababu gani? Ukweli wa mambo ni kwamba mambo ni magumu na kwa wale wasioamini, na mambo ni magumu kwa wale ambao wameamini. Ninakubali kwamba tunaishi duniani. Bei ya petroli ikipanda inapanda kwa Mkristo na inapanda kwa asiye Mkristo. Ninakubali mvua isiponyesha ni kwa wote, lakini utofauti ni hii, wapendwa, Mkristo ako na Mungu mtenda miujiza. The difference is that you have a miracle working God. You have a miracle worker. Child of God. Now, for God to perform a miracle for you, it depends with the way you think and the things that you speak with your mouth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anaenda kwa Mungu na anamwambia kwamba Mungu, angalia kwamba yule Ayubu, mwangalie. Shetani anaitwa mshitaki wetu. Mara nyingi anaenda mbele za Mungu na maneno ya kinywa chake kukushtaki naye. Anaambia Mungu kwamba Mungu, nataka kumfanyia muujiza. Ndio wewe ni Mungu. Unajua Mungu ni Mungu mwaminifu wapendwa. Bwana asifiwe. Hawezi tenda jambo ambalo ni kinyume cha neno lake. Na ndio sababu wakati unazungumza unakanusha yale ambayo Mungu anakusudia kukutendea, unayakanusha na maneno ya kinywa chako. Mungu akitaka kutendea hata tenda, unless ni kwa neema tu, anazidi yale ambayo anatenda kwa sababu ya haki yake, anatenda kutendea kwa sababu ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi tunakanusha yale ambayo Mungu angependa tutendee, na inasababisha maisha yetu inakuwa na kitu ambacho kinaitwa ukame. Biblia inasema kwamba tunakamatwa na maneno ya vinywa vyetu na inasababisha kushindwa katika maisha yetu. Kile ambacho umekiri kitatendeka au utakosa kutendeka sababu ya kile ambacho umesema. Nataka nikwambie, Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs 12 verse 6. Maneno ya mwenye haki. Tutasomee Proverbs 12 verse 6. Maneno ya mwenye haki yanaleta uzima. Hebu soma.
Sema maneno ya waovu huotea damu, bali kinywa cha wanyofu kitawaokoa.
Kinywa cha wanyofu kitawaokoa. Hebu soma katika translation yako. 12 verse 6.
Kizungu inasema, "The words of the wicked lie in wait for blood, but the speech of the upright rescues them."
The speech of the righteous rescues them. Lakini maneno ya waovu inafanya nini? Hebu sema kwa Kiswahili, nasema
Inasema maneno ya waovu huotea damu.
huotea damu. Kwa njia nyingine, maneno ya waovu, unajua ukiwa mwovu ndani ya maisha yako, mara mingi kile ambacho unazungumza kitakuwa ni maneno maovu, sio? Kwa hiyo kile ambacho unazungumza ukiwa mwovu inaleta kifo, lakini ukiwa mwenye haki, Biblia inasema kwamba inaleta maneno yako inaleta uzima. Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Your mind, your words, child of God, must be filled with love. Our words, one, must be filled with love. Our words must be filled with compliment. We must compliment one another through our words. Somebody to read for us the book of Colossians, number 4 and verse 6. Colossians chapter number 4 and verse 6.
Nasema maneno yenu yawe na neema siku zote,
Maneno yenu yawe na neema siku zote,
yakikolea munyu,
yakikolea Mungu.
mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Kizungu inasemaje?
Your speech should always be pleasant and interesting.
Your speech should always be what?
Should always be pleasant
Should always be pleasant.
And interesting.
And?
Interesting. And you should know how to give the right answer to everyone.
Amen. King James Version.
Let your speech be always with grace,
Let your speech be always with grace.
seasoned with salt, that ye may know how ye ought to answer every man.
Seasoned with salt. Amen. Seasoned with what? With salt. Salt kazi yake kufanya nini? Kuleta ladha nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Salt kazi yake si kuleta ladha peke yake. Kupreserve. Salt is for the preservation. Praise the name of the Lord. Baada kwa chumvi ya kwa nini? Kitambo, wacha nisaidie wale ambao hawakuzaliwa kitambo kidogo kama mimi.
Chumvi ukiweka nyama unataka kuipreserve, unaweka pale kwa nyama na kisha unakausha, hiyo inaipreserve. So salt is for preservation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema kwamba maneno yenu yawe na chumvi ndani yake, iwe na chumvi kiasi ya kupreserve, ya kusaidia maisha huyo mtu mwenye anakusikia. Huwa unaongea aje hata ukiwa shuleni? Bwana Yesu asifiwe. Huwa unaongea aje? Maneno yako yawe na chumvi ndani. Praise the name of Jesus. Paulo anaambia Timotheo, najua kwamba tuko na wasomi wa Biblia hapa, kwamba tuachane na old women's tales. Yaani mizaha ya wanawake wazee wazee. Unazijua? Bwana asifiwe. Mchungaji umewahi kusoma ile andiko? Anasema kwamba tuachane na maneno ya wanawake wale wazee. I cannot put it exactly the way it is in the Bible. Maneno ya wanawake wazee, old women's tales. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna maneno ya wanawake wazee ambaye hata Wakristo ambao wako katika nyumba ya Mungu kuna wale ambao bado wanapenda hayo maneno. Sio kama shemeji, ndugu Wycliffe kuja. Nataka kuonyesha kitu. Bwana asifiwe. Ah, shemeji ni aje? Bwana Yesu asifiwe. Shemeji aje? Bwana Yesu asifiwe. Wakishasalimiana mpaka anamhug. Anasema kwamba hey, shemeji siku hizi uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Shemeji siku hizi kwa nini? Leo shemeji nitakuja tengeneza malazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maneno haya hamjaisikia. Bwana Yesu asifiwe. Si hapo. Paulo anasema kwamba tuachane na maneno au mizaha hizo za wanawake wazee. Lakini kunao Wakristo ambao bado wako na mizaha, maneno kama hayo, hata kama sio kama hiyo, lakini ni maneno ambayo yako karibu na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka tukiwa kanisani, lakini tunapoongea na wasiookoka, jinsi ambavyo tunazungumza na wao haionyeshi wokovu. Bwana Yesu na asifiwe. Biblia inasema kwamba maneno yetu yawe na chumvi, yawe na ladha ndani ya kuweza kusaidia kupreserve maisha ya yule ambaye anatusikia. Maneno ya mwenye haki inaleta uzima, lakini maneno ya wasio haki inaleta mauti. Yule ambaye unazungumza naye mpendwa, maneno yako yawe maneno ya kumuhimiza, maneno ya kumtia moyo. Wakati ameshushwa chini, anahisi ni kana kwamba huyu mpendwa ananijali. Unajua siku ya leo kanisani, kama mpendwa mmoja amegongwa na maisha, ni wapendwa ni wanazidi kusaidia kumzamisha na zaidi. Bwana asifiwe. Kanisa ni kama clinic. Kanisa si mahali kila mtu ako perfect. Are you hearing? Bwana Yesu asifiwe. Watu gani wanaenda kwa clinic? Wenye wako na afya, si ndio? Yesu anasema kwamba nilikujia wenye afya. Si anasema alikujia wenye wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tunakuja kanisani tunahitaji kujengwa, tunahitaji kuhimizwa, na tunafanya aje? Kupitia kwa maneno ya kinywa chetu. Na mpendwa anafika mahali ambapo anahisi kwamba hata ingawa nilikuwa chini, sasa tena niko tayari kusimama na kwenda kupiga vita tena kuendelea, kupitia kwa maneno ya kuwahimiza wapendwa wengine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Compliment one another. Your words must be filled with love. Your words must be filled with compliment. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ugeukie mwenzako, jirani yako. Mwambie kwamba you look good. Are you serious? Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Umewahi ambie hata mpendwa kwamba siku ndugu Wycliffe alikuja na hii sweta mara ya kwanza. Hii inaitwa nini? Sweta wale. Bwana Yesu. Nisamee, wadada ndio wanajua hizi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikuja naye mara ya kwanza, uliwahi mwambia kwamba inakaa mzuri? Uliambiwa? Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi? Oh, tumefunga macho yetu. Bwana Yesu na asifiwe. Tunafanya hivyo, Biblia inasema kwamba katika nyumba ya Mungu tunapeana usu takatifu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasema hivyo, unasema na mawazo masafi. Unaweza kumwambia dada kwamba dada, hii nguo yako inaonekana nzuri, ni kumtia moyo, sio kwa sababu na mawazo mengine ambayo si sawa. Praise the name of the Lord. So maneno yetu ijawe na kuinua wengine, ijawe na upendo ndani, ili kuweza kusaidia kila mmoja, ili kuweza kuwa na nguvu ya kuweza kuendelea. Amen. When we speak good words upon other people's lives, those words comes to pass. Maneno hayo yanatimia. Bwana Yesu na asifiwe. Wacha niongee kidogo na wanandoa wale ambao wako katika nyumba ya Mungu siku ya leo. Kama hauko katika ndoa usijali. Lakini naongea na wanandoa. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa mdogo kuna kitu ambayo sikupendezwa sana. Baba yangu alikuwa na tabia fulani. Naweza sema sababu alishakufa, alishaaga. Kwa sababu naweza kupatia hii ya nini. Alikuwa anapenda kuosha uso wake jioni. Na kuosha uso wake sielewi sababu yake. Ni watu ambao walikuzwa wakati wa ukoloni, hata akawa mwanajeshi wa koloni. Sasa sielewi sababu alikuwa anaosha uso wake jioni na asubuhi. Okay, asubuhi ni ya kawaida, lakini ile ya jioni sielewi sababu. Na alikuwa anaosha na maji warm. So hiyo ikasababisha mama zangu walikuwa wawili, mamangu ndiye mdogo na yule mwingine, wakaanza kumuita Achieng Nyarowano. Bwana asifiwe. Kulingana na tabia yake ya kile ambacho alikuwa anapenda, wakamuita jina fulani. Na hata saa zingine angerudi nyumbani na kukosa kupatia hiyo maji warm ingeleta matatizo. Sasa wakati wote alikuwa anatoka kule mbali, hao mama zangu wanasema kwamba Achieng Nyarowano ndio yule anarudi. Kwa njia nyingine amepatiwa jina. Amepatiwa jina fulani. Wachana na hiyo. Kuna wale ambao waume zao amepatia jina Siguro au Simba, isipokuwa anaitwa na hiyo jina wakati hayupo, lakini watoto wanasikia. Bwana asifiwe. Umeokoka, mume wako labda ni mkali, umempatia jina ambayo si sawa, sio jina yake, na unamuita na hiyo jina. Kile ambacho unazungumza juu ya wengine, nataka nikuhakikishie kwamba maneno hayo yatatimia, kwa sababu maneno yako yana nguvu. Uko na mtoto mdogo, Mtoto ameanza kukua. Kuna rika mtoto akifika lazima saa zingine, okay, wacha niseme lazima, sio lazima, sio lazima. Lakini kuna rika watoto wakifika saa zingine wanakuwa wasumbufu, sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa.